Unazungumza na watu wanaojua vitu. Kujifanya vitu unajua wakati vitu hujui. Mfano, mimi sasa hivi nianze kubishana watu wa serikalini wapi na wapi. Utakuja kwenda jela. Unaona hizo wanavyosema pale, itifaki imezingatiwa. Wanaelewa nini wanamaanisha. Mimi nakwambia.
Lakini kuna wakati mwingine usipende kusikiliza sikiliza tu kitu au kuitikia itikia tu kitu eti kisa unaogopa kwenda jela.
Usichokijua si unauliza. Ndio maana hata kwenye dini ya Kiislamu, Malaika Jibril alivyomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muona alivyosema ikra. Maana gani? Soma.
Sasa
Usome ili uelewe. Mimi ninachozungumza watu, kuna watu unaweza kukuta mtu anavalia njuga jambo asilolijua wala asiloliweza.
ni kweli.
Sijui unanielewa? Na vitu vingine hata serikali yenyewe inatakiwa kwanza watu waelewe. Wananchi hawana elimu kubwa na vitu vya serikali. Unajua wewe hapo mtu anaweza kukuambia wewe ndio bosi wa nchi hii. Wewe umemwajiri Mama Samia, umemwajiri sijui mkuu wa majeshi, umemwajiri sijui mkuu wa kituo cha polisi, lakini hao wanampiga bosi wao utakao uamini. Wewe ushakuchukuliwa na polisi? Polisi wanavyosema, polisi ili aje kukamata yeye, anatakiwa aje na karatasi ile maalum inayoelezea anakutaka kwa nini na kwenda kufanya mahojiano kwa sababu, yani unapokuja kukamatiwa unatakiwa uelekezwe pale kosa lako pale. Bwana, sisi tumekufuata kwa sababu ya 1 2 3 4 5, tuondoke.
Sasa mimi mbona nilikamatwa sijaambiwa hivyo?
Lakini sasa hivi we tena hususan sisi kama sisi polisi wetu. Polisi wetu ndo watata kweli kweli. Kwanza akija hivi, kwanza wanasema ile nini, toa wenge. Unajua toa wenge? Napigwa kofi moja la hapa ile. Kula aleki. Unapata kama kizunguzungu hivi.
Mimi walitaka kunipiga lakini sasa kipindi kile sasa ndo mazoezi yamekolea. Yaani hamna hata ngumi moja iliyoingia. Nilikikilisana nao unapokuambia mpaka kaja mwingine.
Ila mimi naona hii hapa yote inakuwa kwa sababu watu tunakuwa una biashara ya kufanya. Una kazi. Lakini kama mtu unakuwa una kazi, huwezi kugombana na mapolisi hata mara moja.
Hayo kugombana na polisi huwezi kugombana nao.
Serious. Yaani kama unakuwa hivi una kazi, huwezi kubishana na mapolisi.
Tatizo watu wanachobishia ni kwamba unajua nani polisi watu wanachobishia ni kwamba jinsi ya ukamataji wao.
Nini?
Yaani unakamatwa like wewe sijui ni nani, yani uvurugu, unaweza kukatiwa ndala.
Oya, kama jambazi.
Mimi kwa mfano nilipokamatwa, mimi ndala yangu ilipotea. Mimi nilitoka nani kituoni Pekua.
Mimi ndio sio za polisi star.
Nilitoka Pekua.
Sio za polisi star.
Umeona bwana?
Unaweza kuongelea stori za polisi ukaonekana wewe sasa kama unataka uhujumu nchi. Sitaki stori za polisi, sitaki.
Ukizungumzia vibaya kweli.
Kwani hapa unafikiri mimi nazungumza vizuri? Ukamataji wao mbaya, sio hata mzuri ukamataji wao.
Ukamataji wao of course ni mbaya.
Wewe unakuta mtu, yaani unakuta mtu mfano kama sasa hivi. Wewe unataka uniambie polisi hawajui watu wanaopotea? Watu wanaokufa kufa ovyo, polisi hawajui.
Hawezi.
Imefikia stage sasa hivi watu wanapiga bastola kiajabu ajabu. Wewe Sativa kupigwa bastola vile. Haya, huyu mtu kama anapiga bastola ya hapa, wewe usitaka kuue huyu.
Wewe jua amelenga kichwa unajua, sema bahati mbaya.
Haya, polisi mpaka sasa hivi hawafuatilii chochote. Haya, siku itokee mtoto wa kiongozi wote kapotea. Haiwezi kafika hata dakika 15 unapata blow katika majeshi ya kucheza nayo. Usipende kucheza na majeshi ya Tanzania.
Sure.
Kuanzia hawa polisi wa kulinda raia na mali zao mpaka wale miamba wanaolinda wananchi. Ukijichanganya kwenye sekta yao dakika 0. Mimi unajua kuna muda nakaa naangalia watu wanaonaga sisi vyombo vyetu vya usalama kama wapuuzi. Bro, ukitaka ugundue hilo iko senchi. Bro, dakika 7 utoboa utatangazwa tu umepatikana popote ulipo.
Yaani wale watu wale ni watu sio kwamba wanakosoa jeshi. Yaani watu wanapendaga kunini unajua? Unajua saizi kidogo watu wana akili, kuna kiakili fulani watu wamepata.
Na kuna watu walikuwa akili hawana.
Hivi elimu hivi ya sekondari hivi hadi form 4 mtu anapata F. Lakini kidogo vinamfanya mtu kidogo anakuwa yeye ana blush ujinga.
Ana blush ujinga.
Kwa hiyo ndio maana watu wanawaza kwamba kwa mfano ikitokea haya tufanye mfano.
Sema elimu zetu sisi.
Hiyo huyo mtoto huyo wapi wa Yombo, au sio? Ingekuwa ndo mtoto wa kiongozi. Wale jamaa mpaka hizo ungekuwa unaona wanazura.
Huenda kwanza hata usingeisikia hii story. Hata video yenyewe usingeipata.
Na hata wale jamaa wale story yao ingekuwa imeshaisha.
Ala.
Ingekuwa imeisha. Sema kwa sababu huyu mtoto anaonekana
Ila elimu yetu sisi haisadifu biashara.
biashara. Unajua
Unajua Ulaya wanavyosema, mimi unajua sijafika. Wanavyosema Ulaya inawezekana kabisa kwamba mtoto anaenda shule kusomea jambo fulani.
Ila huku unaanza la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Hiyo la kwanza mpaka la saba unafundishwa vitu vya ajabu, hakuna hata sehemu moja ya kujitegemea.
Havipo kabisa.
Au unakuja form 1, form 2, form 3, form 4. Wewe unaenda kusoma historia.
Alafu havipo kwenye maisha, yani havipo kabisa.
Unaenda kusoma Ngugi wa Thiong'o.
Sema mimi ninachofikiria ni kwamba kwa sisi hapa ni watu sasa ambao inatakiwa tufanye changes. Sawa?
Wapi hapo?
Changes hapa hapa ni hapa Bongo tunaweza tukafanya mabadiliko.
Nani na nani?
Unajua akili yako,
Nani na nani? Wafanya changes nani?
kwa mfano kwa mimi naweza nikafanya changes.
Na changes gani?
Mimi naweza kwa mfano mimi nataka nitengeneze familia yangu. Mtoto wangu akizaliwa tu nataka ninamwangalia.
Yupi? Mtoto yupi?
Sasa kwani mimi nitakufa bila mtoto?
Musa wewe umejikamua kama una kizazi bwana. Vitu vingine mtu unaongea hivyo. Yaani afadhali wewe unaongea hivyo unajua kabisa unaongea na nani. Wewe umejikamua kama una kizazi.
Yaani mimi hapa mimi nina kizazi fresh kabisa. Na hata wanawake wanaonijua wananijua. Sawa? Mimi sema tu kwa kipato changu ndio kinafanya hata wanawake muda mwingine wanaona kama bana hii mimba mimi sizai. Lakini wenyewe wanajua.
Yaani kwamba unatoa toga toa toa.
Na mimi
Umeona kunatakiwa kushtakiwa eh.
sishiriki mimi vitu vyao.
Unatakiwa kushtakiwa.
Kwa sababu katika vitu ambavyo sishiriki ni iko hata 10,000 yangu siongezi. Mshona.
Niongee na wazazi.
Sasa mimi nilichokuwa nakiwaza
Biashara gani naweza nikafanya? Je, sasa hivi hapa mimi nawaza hata nikipata milioni 20, kitu gani nafanya natoboa?
hapa, kitu cha kufanya, kwa mfano kuna biashara moja watu wanaichukulia poa sana ya sigara. Ila ni biashara kubwa kwa sababu hata saizi ukiangalia vijana wengi wanavuta sigara. Serious. Saizi unajua fanya kitu ambacho kinachotoka sana.
Hata kama ni kibaya kwa watu.
Hata kama ni kibaya kwa watu. Jana tumeenda kwenye shughuli kule.
Tuuze unga, tuuze unga, tuuze unga, tuuze unga.
Sikia. Unga, sikia, unga ni mbaya zaidi.
Bana mimi sitaki bana.
Sikia, sigara.
Mimi mwenyewe nisikuongopee, siwezi kufanya biashara ambayo watu wengi watateketea, familia nyingi zitateseka kupitia mimi. Hiyo biashara sitaki.
Sigara watu hawateketei.
Wanateketea.
Haya, mimi mbona nimevuta sigara mpaka nimeacha, nimeteketea nini?
Sasa Musa unajiona uko sawa, wewe akili zako unaziona ziko sawa.
Sasa sigara inaharibu akili. Mimi hamna kitu kama hiko ya.
Kemikali nyingi zile. Jamani nyewe mbishi huyu.
Unga ndo unaharibu akili, ndio maana watu hawautaki. Hata serikali hawataki unga kwa sababu unaharibu akili.
Taki. Mimi nataka nianzishe kilimo.
Kwa sababu haiwezekani wewe mtu unamkuta kajichoma hapa, kaganda hivi, wewe unaenda hadi Kariakoo, unarudi, unamkuta mtu uko hivi hivi. Ndio maana hautaki. Lakini sigara huwezi kukuta mtu uko hivi. Sigara sana sana inachosha tu mwili, labda unakuwa
Mimi nataka nijishughulishe na kilimo. Biashara nataka kufanya kilimo.
na kama kilimo unataka kujishughulisha nacho. Sema sasa hapo kilimo kilikuwa kizuri cha korosho.
Vilimo vya msimu sitaki.
Lakini sasa vina hela nyingi.
Unagombana. Mimi nataka hizi zinalima bustani yangu tu pale papo, mboga mboga na kuwa nasambaza kwenye nani, restaurant, kwenye hoteli. Na kuwa nafanya hivi.
Mchicha na tembele.
Mchicha, spinachi, tembele, majani ya kunde, majani ya maboga, sukuma wiki, hivyo hivyo. Nikilima na pilipili kidogo, nyanya kidogo, yani mimi nakuwa nachukua oda.
Lakini sasa hiyo kilimo huwezi kutoboa.
Na mimi sitaki kutoboa, mimi nataka nifanikiwe kawaida tu. Mimi mwanzo mbona familia ndoto kama mimi. Washirikina wengi. Washirikina wengi. Yaani ukionekana kitu kidogo una 100 200, utakufa tu. Na kifo chako kitakuwa cha maajabu. Unajua mimi Mluguru hivi. Mimi Mluguru. Mimi baba yangu anaitwa Ayawi. Unajua tafsiri ya Ayawi? Hayawezi kuwa.
Yaani kitu ambacho hakitokei.
Hauwezi kufanikiwa, afu eti sasa hivi anakuja kumtafuta mchana ndani wakati mtu umekubali jina unaitwa Ayawi.
Yaani
Unategemea nini atakuwa?
sema watu wa zamani sio kwa wanalia, wanalia, wanalilia jina. Kwa unakuta jina hilo na testi limekataa, ile na testi limekataa, wakipewa tu jina limezima kilio. Hilo hilo unakuta mtu anaitwa Tabu. Mtu
Alafu unategemea mtu awe na raha, asiwe na shida yoyote, akati umemuita tabu.
lakini hiyo
Unamuita mtu cha usiku unategemea wewe analala kweli?
ila ndio hivyo kwamba watu zamani
Mimi sitaki nifanye biashara ya kuwa tajiri. Mimi nataka niwe na biashara ambayo vitu vyangu vinaweza vikaenda, kwa sababu umesikia maisha yana ngazi. Musa, ukisema upambane wewe kila siku, alafu eti wewe ndio mkombozi wa familia, utakufa mapema.
Sana sana.
Utakufa mapema. Fanya hivi, umeona kama mifumo ya serikali yetu inavyoenda, ndio maisha yatakiwa yawe hivyo. Nyerere katoka alikotoka huko na kina Bibi Titi wamepambana we, kaja Mwinyi. Mwinyi kapambana we, Mkapa. Mkapa kapambana Jakaya. Jakaya kapambana Magufuli. Magufuli kapambana Samia. Samia anapambana na mwachia mwingine. Wewe pambana kwa nafasi yako. Angalia biashara ambayo inaweza ikakutobolesha, lakini hapa Usiende huko. Kwa sababu wewe utakuja kumiliki mali nyingi, utaanza kupata stress. Mali zako nani ataziongoza siku haupo, familia inaangalia mali zako, familia inaanza kujiwekea mikakati, unakuja unakufa unamwacha mtoto mdogo, unakuja kumuona kipindi ushakuwa mzima, unamuona mtoto wako yuko chokola wakati ulikuwa na miliki mabasi karibuni 100. Fanya hivi, tafuta hela kwa kiasi, tengeneza mfumo mzuri kwa mtoto, jinsi anavyojiamini mtoto, alafu unaanza kumrithisha ujinga kwamba yeye anatafuta hivi, anatafuta hivi, anatafuta hivi, matumizi yako hivi hivi hivi. Yeye atafuata pale ulikoishia wewe. Ataenda akija mjukuu wako ataishia pale alikoishia yeye. Maisha yanaenda hivyo mpaka siku mnakuja kupata bilionea kwenye familia yenu.
Mimi nitafungua biashara ya sabuni za mawingu zile.
Ha, Anko Musa.
Wewe mbona mtu umekuwa adimu sana?
Hadi mwapi bwana ndugu yangu? Mimi mbona nipo kaka?
Ah, umejipata sasa hizi umejipata. Sidhani kama upo mtaani kweli hapo.
Ah, mtaani nipo, sema nimekuwa mtu wa kusafiri safiri ndugu yangu.
Aisee, kweli maisha mazuri naona mabadiliko ya mwili nayaona.
Au vipi?
Safi kabisa, nyama zinakuja sasa.
Ah, kawaida bwana anko, unataka kusema mimi na wewe nani kibonge sasa? Eh?
Mimi hapa mazoezi yangu machuma machuma, ila wewe mwili unaona kabisa unakuja na unanawiri. Umeona? Mimi hapa ni machuma chuma tu ya
Ah, bado unapiga mambo yako eh?
Bwana yule ni wito mwanangu. Yaani kile nikitaka kujaribu kuacha. Kwanza nikitaka tu kuacha naumwa.
Ah, na kweli mazoezi bwana.
Nikiacha tu mazoezi kidogo tu naona kama malaria inanyemelea. Yaani mwili siuelewi. Kwa hiyo lazima nifanye chochote ili mimi nitoke jasho ndo nitakaa sawa.
Kabisa. Ah, si tupo mwanangu, tupo mwanangu.
Vipi lakini mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda, nashukuru Mungu, ndo kama hivyo tunaishi safi.
Kitambo sana, kitambo. Watu mnajua kujichimbia bwana.
Kitambo. Mimi nipo bwana, sema tu cha kukuambia labda ni kwa ya kufahamisha kama mimi hapo bondeni nimehama sasa hivi nipo kwa Mpogo kule.
Huko kule chini.
Eh.
Kweli. Hiyo nahakikisha kwa sababu gani?
Eh.
Mimi sasa hizi sipitage njia ile. Mimi na nikitoka zangu hapa mishemishe zangu naingia hivi town.
Ah. Ah, kweli.
Ehe, kwa hiyo sasa kwenda hivi tena ndo watu tuonani na pia wewe naye sasa hivi unatoka toka.
Amin. Mtaani pale pale lakini.
Sema mtaani kama kawaida pale pale.
Ah, da kweli.
Sasa kawaida pale sema hapo kuna mshikaji kanicheki hapo. Naenda kukutana naye hapa juu hapo.
Eh. Ah. Ah, basi shukrani mwanangu, mimi nipo.
Ya. Mwanangu, nikasema yule shemeji yetu yule nikaona sina huko ajaji, nikasema aisee yule shemeji sio ndo hivyo tena
Ah, nani na?
kumbe umehamia hivi na shemeji anaishi huko huko sasa.
Ah.
Yule demu wako Nakla.
Eh.
Nakla.
Ah. Anko bwana bwana. Sasa wewe ule hujui mwanangu kama mambo alishakuwa mengi tukazinguana.
Acha bwana.
Eh, naka bwana tulizinguana mwanangu.
Si.
Yule bwana yule mwanamke mwanangu. Ah, si story ndefu. Story ndefu sana ila sasa hivi na kama miezi miwili hivi hatupo pamoja.
Si kweli kitambo.
Tulishaachana mwanangu, ndo hivyo katika moja na mbili. Yaani unajua yule demu. Yaani kwanza ilikuwa ni wivu. Ana mambo fulani ya wivu wivu.
Ndio.
Alafu kingine ana kiburi fulani.
Yule.
Sasa mtamu, tunajua mambo ya ndani mtu huwezi ukayaongelea.
Ni kweli.
Ehe. Sasa yeye anapohisi labda mimi nilikuwa na harakati zangu za kumsaliti na nini na nini, unajua zile. Alafu kumbe unakuta mimi muda huo anayosema namsaliti, mimi nipo busy tu na mambo mengi na mambo mengine.
Una habari.
Eh. Kwa sasa kiburi chake naye mwisho wa siku akanaletea yeye jilasi jilasi, mara kuna muda namuona kama na wanaume, yani unajua zile za kunitambia yani mkomwana.
Ndio.
Cha msingi mimi nikaamua bwana
Bora umwache afanye mambo yake.
wewe chukua 50 zako, mimi nichukue 50 zangu, kwa sababu kama wapenzi hatuwezi tukaishi kwa kushindana.
Hiyo umefanya safi sana, safi.
Umeona bwana?
Unajua mwanaume anatakiwa na maamuzi ambayo yanatakiwa ya kufanya uwe huru.
Hatuwezi kuishi kabisa.
Yes, yani hapo umefanya kitu kizuri sana, achana naye. Mtu asikusumbua, teme kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi alikuwa anakaa wapi yule?
Ah, huyu alikuwa anakaa hapo hapo Lumo.
Lumo.
Lumo hapo.
Lumo ile mitaa ya Sunset, Sunset kule.
Sunset pale, umeona sasa pale Sunset kwa nyuma kuna kituo cha daladala kile. Ehe, kwa hapa kwenye ile baa ile kuna nyumba fulani pembeni.
Mitaa kina Zinja ile.
Ehe.
Ndio anakaa kule kumbe.
Anakaa kule. Kule ndo kwao kule mwanangu.
See. Kwa hiyo yule anaishi kwao kabisa na wazazi wake na nini?
Kwa pale Lumo.
Kwa pale Rumo pale amepanga.
Ah, pale kwa hiyo utawala pale.
Pale pale kapanga. Rumo pale kapanga.
Kwa hiyo muda mwingine uko unaweza ukaenda kule na ukalala.
Yani ilikuwa either ni mimi niende kule au yeye aje geto.
Uende kule aje huku. Aise, ulikuwa una enjoy. Safi sana. Yaani kama umemwacha hii ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo lakini namba zake si bado unazo?
Namba zake za simu.
Eh, namba zake za simu hivi.
Binafsi kwa kweli mimi nilifuta.
Ulifuta.
Mimi nilifuta kwa sababu yule pale bwana, yule miau. Namba zake za simu si ameweka hadi kwenye bio ya Instagram, bio kaeka namba zake za simu. Si ndio hapo tukagombana, nikamwambia sasa wewe unaanika namba zako kama hivi unamaanisha nini? Si ndio kwamba watu wakutafuta. Yani ni ukiangalia Insta unakuta pale namba yake kaianika wapi?
Sasa kwa sema sasa mimi Insta yake yule mimi sijui.
Uijui?
Insta yake sijui, lakini hauna hata namba ya rafiki yake ambaye yupo karibu na yeye hivi. Unajua tuki masuala ya Insta kueneza kama mlolongo mrefu.
Okay. Insta.
Eh.
Insta si ile ile anatumia Nasla.
Ah, Nasla.
Mimi nilimtupa mwanangu, nilimtupa hiyo hiyo kwa ajili ya jeuri fulani. Mimi nilimtupa mwanangu.
Ah.
Rafiki yake ambaye bado na mazoea naye nani? Sio Adija yule.
Adija.
Huaga tunawasiliana mara chache chache. Na hata hivyo unaona tena sijatoka na simu ndugu yangu.
Lakini namba ya Adija unayo?
Adija nayo.
Yes.
Ambao mara moja moja sana. Si unajua ushemeji haufi.
Na ule na yule Adija kwa mfano ukimcheki hivi yani anaweza akawa yupo karibu sana na muda wote.
Sasa alisema shosti. Yaani Adija mimi paka kuna muda nahisi huyu sasa nikisema niwasiliane sana na Adija tunaweza tukapasha kiporo.
Ah. Eh. Eh. Ah, kweli kweli.
Ndio maana hata Adija mwenyewe yani kama na
Umemtenga. Lakini namba ya Adija inapatikana vizuri kabisa.
inapatikana na ukimcheki Adija lazima atakuwa naye. Mimi ndio maana wale sitaki habari hizo.
Basi. Basi utanani ukifika maskani utanipa nani namba ya Adija utanitumia. Lakini kama vipi? Pia naomba ni nani.
Adija ametulia. Yaani kama Adija mimi ndo maana paka nikaa najiuliza kwa nini usimuige shoga yako? Adija huyo yupo safi kabisa, mwanamke fulani clean.
Mimi hapa nilikuwa natamani hapo unipe namba ya Adija kwa sababu kama Adija anakuwa muda mwingi uko naye safi, lakini pia utanitumia nani au hapa na niingie tuangalie jina la Nakla analotumia Instagram.
Insta si Nakla ile ile Nakla wani.
Nakla 1, Nakla 1. Namba zake kama kwenye bio.
Nakla wani kwenye bio pale. Adija mwanangu, Adija pale mtu mzuri.
Bio.
Adija unaweza ukaishi naye.
Umeona yani hapa Nakla 1. Ngoja nimcheke kwanza hapa nisije nikasahau.
Basi ndio hivyo mwanangu, naona hata mida yenyewe ishafika. Kuna mwanangu nilikuwa namuai hivi. Asija akaenda msikitini hapa nikamkosa.
Nakla 1. Sasa umesikia? Yaani huyu mwanamke kama umeachana naye, kwanza mimi nimeshukuru sana. Yaani umefanya kitu kizuri sana kumwacha huyu mwanamke. Safi sana. Mwanamke anayekuumiza kichwa achana naye, lakini wangu mimi nilikuwa namkubali sana. Sasa nafasi nikaona umekaa hapa pale. Sasa kwa kama umeachana naye hivi, basi mimi ngoja nihangaike ili nipate na mimi nile, kwa sababu demu nilikuwa namkubali sana. Na mimi nipate nipige, siwezi kunaniu. Siwezi kusema kama mama mtu amna ila namkubali tu, anataka na mimi nioshe tu, unajua? Wewe umeshaachana naye?
Mimi nimeachana naye miezi kama miwili.
Miezi miwili na nani safi kabisa. Miezi miwili kisha kusahau. Miezi miwili kisha kusahau. Mimi pale na nani nachukua namba yake. Wewe utanitumia namba ya Adija pia ili ni na uhakika kabisa kumcheki, au kama vipi nitaingia kule kule Lumo. Mitaa ile ile kina Zinja pale kwa nyuma.
Wewe yani wewe Musa unasema unataka ufanye?
Yule demu nilikuwa namkubali. Lakini sasa wakati namkubali wewe ukaja ukampata. Mimi nikawa naishia tu kumuona muona. Sasa kama saizi umeachana naye, safi. Napata na inakuwa zamu yangu sasa.
Yaani wewe Musa mwanangu unaongea mambo gani? Mbele ya adhana unaongea vitu vya ajabu rafiki yangu. Sasa wote wewe kumtaka Nakla.
Wewe umeachana naye?
Mimi ndio alikuwa mpenzi wangu ule, mimi nishachana naye.
Sasa kama alikuwa mpenzi wako umeachana naye, unataka tena aende wapi sasa? Unataka aende akatoe penzi Vingunguti wakati unajua kabisa mimi mwanao niko hapo.
Acha mambo ya ajabu bwana. Yule si shemeji yako yule kabisa.
Wewe umeachana naye mwanangu?
Mimi nimeachana naye ndio.
Umeachana naye? Sasa umeachana naye na hauna nembo yoyote ambayo uliweka pale. Sasa unaniziweje mimi?
Sasa yule si shemeji yako wewe unamhitaji?
Mimi namuita shemeji yangu nako.
Sasa si shemeji yako yule mwana.
Yule namfahamu kama mpenzi wako alikuwa mpenzi wako, namfahamu kama alikuwa mpenzi wako. Ila saizi hamna mapenzi na miezi miwili ni yameisha kabisa. Tena unaweza kukutana na mtu mwingine kule. Sasa kuokoa Tunda lisiende mbali.
Wewe Musa kumbe snitch rafiki yangu. Kumbe miaka yote ulikuwa unakaa unanichola tu. Au wewe ndio ulikuwa unanichiti naye?
Mimi sijafanya chochote, nikakuachia, akasema huyu ndugu yangu wataishi lakini wataachana, wakiachana mimi nitachukua nafasi. Si hivyo imekuwa. Kweli kweli.
Anko, mimi ninavyokuheshimu sijategemea kama siku utakuja kunikosea kama hivi mwanangu. Wewe kweli wakutaka kutoka na mpenzi wangu mwanangu?
Sio mpenzi wako, hapo ndo unapokuja kukosea. Je, alikuwa umeachana naye sasa, kwa nini tuache mali iondoke wakati watu wengine tunahitaji kuitumia?
Mimi si nishaachana naye.
Hivi kweli wewe unaona kabisa uko sahihi?
Anko, upo serious?
Mimi hapa naenda kumtafuta, naenda kumDM. Sawa? Akikosa kujibu DM nachukua namba yake nampigia. Akiwa apokei namfuata kule kule, kwa sababu nikifika tu pale Lumo nikimcheki Zinja pale atanipeleka tu, kwa sababu Zinja sana najua watoto wote wa mtaa ule. Kwa hiyo mimi lazima nimpate, umesikia? Kwa hiyo wewe kitu ulichokifanya.
We fanya mambo yako bwanangu. Fanya mambo yako.
Je,
Na namba Hadija mimi sikupi, fanya mambo yako.
sasa wewe
Na akaunti atakuwa kabadilisha tu. Wewe fanya mambo yako hapo.
umeachana naye, watu tusile, tatizo liko wapi?